Hakuna kitu imenikasirisha kama kuona hiyo video ya mtu ambaye anauza mask akipigwa risasi tauni ya kichwa na polisi at close range na kumuua hapo hapo. Polisi, what have become of you? Yaani watu wanaandamana maana mliua mwingine kwa sero. Yaani huna adabu mbele ya kamera, unakuja unachukua mshinga yako unapiga mtu risasi. Kwani mumeamua nini ku against Kenyans? Mumeamua it is your time to kill ama ni nini? Munataka damu kiasi gani? That is another family you have shattered. That is another kid without a father. That is another family you have left without a son. Murenda mwirwo nginya ri? Stop killing people. Washeni kuua watu. Washa kuua watu. Thakame ya mundu ti ya mburi. Washeni kuua watu. Hii ni kitu tunajiekelea nini marana? Please stop killing people. Fanyeni hiyo vitu ingine yote, ibeni pesa yote, be corrupt. Do anything else you want in this world. Do the worst of everything, but washeni kuua watu. Hata siheli wale walikuwa wanaua kitabu, walikuwa wanafisha. Hata Moi hakuwahi fanya hivyo. Whatever is happening, mtu anauliwa mchana kwa kamera, kwa maandamano hivi. Nyinyi mnakaa Mobutu Sese Seko. Mmekuwa Idi Amin. Kenya 2025 na ndio tunapenda, tuko na democracy. Surely nitutige wana ũcio. Stop killing people. Nitutige kũraga a Kenya. Shame on you, by the way.
Two police officers wanamfuata wakaanza kumpiga mambao. Alafu mmoja akamshoot point blank pa kwenye kichwa. Like hapa kwa hapa, yani distance ya pua kwa mdomo, akaweka bunduki pa akampiga kichwa, jamaa kaanguka hapo hapo. Mkononi ana mask za black anauza. For heaven's sake, do we need to go this way as a country? Who is this person that has given police officers an order to kill? And if these police officers are working alone, why are they still in our force?
Guys, what did we just watch? I mean, let's say politics scandal, hakuna siasa, nothing was actually happening. What was that? Make me understand what triggered the bullet. Okay? We want to be in this guy's shoe. What triggered the bullet? There was no reaction, no altercation, no resist of arrest. What triggered the bullet? Like, hiyo hasira ilitoka wapi? Hiyo ni nini? Ya ukweli, ya kweli. Yani, let's be, yani, hiyo ni nini? Kuna point watu wa Marungu wameterrorize wase hiyo town mbaya. In fact, it was robbery with violence. Hiyo ndo time ningesikia hata kuna mtu amepepetwa, we would be talking a different story. Ah, watu walikuwa wapi hiyo time yote? Watu wanatandikwa hiyo town. Aish.
Yesterday we were promised that the case of Albert Ojwang will never happen. But because the president paid 2 million, the police had no problem in killing another young person in CBD. What was the mistake of Eli? Just standing there in the street doing his business, and the policeman shot him right in the head. He didn't resist. He was not violent. He did not argue with the police. He wasn't just a harmless young person. And they shot him. And Murkomen wants us to respect the police. And he's claiming that criminals are the ones who are in the streets. Did Eli Joshua have any weapon on him? Why did the police shot him right in front of the cameras? They are not even afraid. Right in front of the cameras.
Leo kulikuwa na maandamano CBD, yeah? And we've seen what has happened. And it is very unfortunate that every day, every passing day, we are reminded, every passing day, we are reminded the bloodthirsty fellows that are in our parliament, that are in our government, that are enjoying our taxes.
That are using our taxes to finish us. And oh my God, oh my God. Yani huyu mtu alikuwa tu amesimama, amesimama, hana placard, hana mawe, hana rungu. He only had a bag of masks. A bag of masks. One time.
The goons have fallen. Hey, bro, Gen Zs mumemalizana na magoons, bro. I mean, na leo ilikuwa tu faction ndogo ya Ojwang's battalion. Eh? Ojwang's battalion imemalizana single-handedly with all the goons from Nairobi. As in, it is single hand, my friend. Nimeingilia na hapo Moi Avenue kitu saa 5 hivi, kulikuwa na derby ilikuwa inaendelea hapo between I don't know, goons from this non-developed areas of Nairobi and the Gen Zs. Unaona hiyo Moi Avenue kuna kuga na a select few, eh? There are these select few Gen Zs wenye wanaitwa the Moi Avenue Battalion. Au wanapendaga tu kukaa Moi Avenue siku yenye kuna maandamano. If you bring jokes, kama ni noma ni noma, kama ni fire ni fire, kama ni base ni base. Umenipata? I hope mnanipata because I'm trying to build a storyline here ndo ama goons wajue hatuogopi watu sisi. Hey, sisi hatuwezi kati chini tunaogopa watu, tunaogopa nani? Kwanza, by the way, I thought, this is what I thought. I initially thought goons were these big people with imposing bodies, mashavu, mandevu, nini nini, unanipata? Macho red hapo, unaona? Watu wanoma wanoma. Lakini let me tell you, kama hao ndo goons, kama hao ndo goons, woi woi woi, I don't know if those are the goons, because there was an instance even a police was asking another police, alikuwa anauliza, hao magoons wanajua ma Gen Z kweli? Do they really know these Gen Zs? Huo mwingine akamwambia, "Afande, wacha tuone, wacha tuone, unajua hii ni vita, eh?" Now, in the light of things, goons sasa mmeonyeshwa sasa. Sisi kenye tumeona ni the blueprint of 2027. Tumeona venye inakaa. We've started seeing the blueprint of 2027. But let me tell you, goons chenye wameona leo, eh? Mavijana, goons walipatiwa sijui rungu, wakapatiwa sijui kila mtu sombili sombili, sijui sombili ama ni tao mbili, wakapatiwa sijui inaitwaje maboda, wakuje tao wafanye nini? Wamalizane na maGen Z. Bro, the Moi Avenue.